Mnakumbuka nimekuwa nalalamika kwamba nilinyimwa kiinua mgongo changu. Nimefanya kazi mpaka nilipofutiwa ubunge nikanyimwa kiinua mgongo kwa muda ambao niliufanyia kazi. Katikati hapa kama miezi miwili iliyopita nimepigiwa simu na mtu wa Wizara ya Fedha akaniambia, Mheshimiwa Lissu, tumelipa madeni yako. Nilikuwa na madeni, nilikopa mabenki mbili. In fact nilishtakiwa na benki mojawapo kwa kushindwa kulipa mkopo kwa sababu mkopo wangu ulikuwa unalipwa kupitia mshahara wangu wa bunge, na nilipoondolewa bungeni na nikanyimwa gratuity, zile pesa hazikulipwa, nikapelekwa mahakamani na benki. Huyu bwana wa Wizara ya Fedha alinipigia simu kuniambia kwamba tumekulipia madeni yako yote kutokana na kiinua mgongo chako. Kwa hiyo na hilo la kiinua mgongo ninaweza nikasema hadharani kwamba na hilo limefanyiwa kazi, ambayo ni jambo jema kwa kweli.